Atolewa nje mpira ule. Onana anatumbukiza ndani kule, inagonga ndani ya nyavu ile. Clatous Chota Chama. Baada ya mashambulizi mengi, hatimaye mnyama anatangulia kwenye uwanja wa Azam Complex. Pasi maridadi ile Chama anaimalizia. Alijaribu mara ya kwanza kupiga nyavu za juu ikagonga mwamba. Wakati huu imekubali. Mpira unagonga nyavu za juu na Simba wanatangulia. Mashujaa ushujaa wao unaanza kuingia matatani. William Somba Onana akitoa assist maridadi kabisa iliyokuwa inajizungumza yenyewe, ikiwa na maelekezo ya kutosha, ikihitaji mtu kuugusa tu mpira uende kwenye nyavu. Chama angefanya nini tena? Akose na pale. Simba wanatangulia. Simba wanatangulia. Baresi akisema mnakaba hivi, hapo mpira lazima ungepita. Kushaanza Simba. Mashujaa akicheza faul 12, Simba akifanya hivyo mara 7. Chopakana kwa kasi kubwa, Zimbwe Junior anaingiza ndani huku. Nafasi nyingine tena ile, chuma cha pili anakiweka mtaalamu wa boli, maestro wa mpira, mmoja wa wachezaji bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania, mmoja wa wachezaji bora wa kigeni waliokuja kucheza soka la Tanzania,
Goli kwa Simba likafunga jezi namba 17 Clatous Chama.
mzaliwa wa Ndola Zambia, Clatous Chota Chama, huku tukimwita mwamba wa Lusaka, anaiongezea Simba goli lingine, goli la pili kwa Simba.
Mashujaa 0.
Kazi maridadi ile iliyofanywa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, akautia ndani ukakutana na mwamba wa Lusaka. Two touch imemtosha, akipima uwezo wa kunyosha mbavu goalkeeper Patrick Muntari, akaruka akaruka tena, lakini hakufikia. Ikaishia kuwa hadithi ya sungura na mkungu wa ndizi. Hakuzitaka hizo mbichi kwa sababu ameruka ameikosa. Simba wakiandika chuma cha pili.